Mzee aliyedaiwa kupelekwa mochwari akiwa hai amepatikana akiwa kweli amekufa. Hili ni tukio la ajabu, ni nadra pia kutokea, ni tukio la kustaajabisha. Hii ni mara baada ya mzee mmoja aliyejulikana kwa jina la Simon Macha kudaiwa kwamba jana akiwa hospitalini KCMC alikokuwa amelazwa alikufa na baadaye akabainika kuwa bado yuko hai akiwa kwenye chumba cha mahututi akiwa amehifadhiwa. Baada ya taarifa hizo kuvuma na baadhi ya wanafamilia kuzipata, waliamua kuweka msiba nyumbani kwake mtaa wa Kwasawaya, kata ya Majengo, wilayani Moshi mjini. Hata hivyo, leo asubuhi waombolezaji waliokuwepo nyumbani hapo waliambiwa mzee huyo hajafariki dunia kama ilivyoelezwa hapo jana. Akizungumzia tukio hilo leo Jumatano Mei 29, 2024, shuhuda aliyelala msibani hapo amesema, tulipata taarifa za msiba wa mzee Macha jana mchana kutoka kwa ndugu, basi tukafunga maturubai hapa na msiba ukaanzishwa. Lakini leo asubuhi zikaja taarifa kuwa mzee Macha hajafariki dunia, yupo hai na amelazwa ICU. Amesema baada ya taarifa hizo, waombolezaji waliokuwa wamejikusanya nyumbani hapo kwa mshangao mkubwa ikabidi waondoke na maturubai yaliyokuwa yamefungwa yakafunguliwa na watu wakaendelea na shughuli zingine za kawaida katika mji ule. Hata hivyo, zikaja taarifa za pili kuwa amefariki kweli dunia. Amesema taarifa za kuwa mzee Macha amefariki kweli dunia leo wamepewa na ndugu ambao walikwenda hospitalini kumwona na kukuta kweli amefariki dunia. Hivyo taarifa za kwamba alikuwa amefariki siku ya jana zilikuwa sizo za ukweli, na madaktari walibaini kwamba yuko hai leo, lakini baadaye mida ya mchana huu taarifa zikatolewa tena kwamba ni kweli amefariki dunia. Hivyo ndugu jamaa na marafiki warudishe tena maturubai kwa ajili ya kuendesha shughuli zote za msiba, na yeye mzee Macha aweze kulazwa mahali pema ambapo anastahiki kuwepo kwa sasa. Hii ni VOT Media, usisahau kusubscribe, kulike na kutufollow ili uwe wa kwanza kupata kila habari pale ambapo tunakuwekea mtandaoni. Langu jina ni Mohammed bin Yusuf. Asante na bye bye kwa sasa. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687 729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products. Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.